Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imekiri kuwepo kwa msongamano mkubwa wa wafungwa katika magereza, ambapo kwa sasa gereza moja linahifadhi wafungwa 30,000 badala ya kuhifadhi wafungwa 29,552 kwa siku. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mathias Chikawe amesema hali hiyo inatokana na wananchi wengi kutofahamu sheria za nchi, na wale wanaozifahamu wamekuwa wakivunja sheria hiyo ama kwa makusudi au kwa bahati mbaya.
Sababu zake ni nyingi. Jamii yetu, population yetu imekuwa ikikua na magereza hatujajenga nyingi toka uhuru. Hilo ni moja ambalo ni kubwa zaidi. Sasa kupambana nalo ni kwanza kutoa elimu kwa wananchi wapunguze kufanya yako makosa mengine ambayo si ya lazima, wapunguze kufanya makosa haya. Of course tutajenga magereza mpya, lakini hiyo haitaisaidia sana jamii. Kitakachosaidia jamii ni wananchi wenyewe kujua sheria na kuzingatia sheria, kutii sheria kama tunavyosema bila shuruti. Wakifanya hivyo, tutapunguza sana watu wanaopelekwa magerezani.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa wilaya ya Wete Kaskazini Pemba wanaotumia usafiri wa majini wapo katika hatari ya kupata ajali za majini kutokana na kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika katika safari zao kuelekea Tanga na Unguja tangu kuzama kwa meli ya MV Spice Island mwezi Septemba mwaka 2011. Hali hiyo imepelekea mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Omar Hamis Othman kuomba msaada kwa wadau kukarabati bandari ya Wete sambamba na kupeleka vyombo vya uhakika vitakavyotumika kwenye safari ili kuhakikisha kuwa wakazi hao wanakuwa na usafiri salama.
Ni kweli wananchi wa mkoa huu baada ya ajali iliyotokea ya Spice tuliathirika kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tumezoea ile meli tunapanda tunakwenda zetu ama Tanga ama tunakwenda zetu Unguja. Sasa masharti ya kiusafiri, na serikali ilikuwa na nia safi kwa maana ya kuwalinda watu wake. Baadhi ya wenye vyombo sasa wakaona tukipangiwa watu saizi hii sisi tutakuwa hatupati kile tunachokitafuta. Wamesita kuleta vyombo vyao. Sasa sisi kazi yetu ni kuwa please siku moja walete vyombo kwa kufuata masharti ya serikali ili sisi tufaidike. Kuna wengine wameonyesha nia nzuri, kuna wengine bado wanaendelea na mchakato wa kufikiria vipi watatupatia usafiri. Sasa ombi letu moja ni hilo, kwa watu wanao uwezo, watu wanao vyombo vyao vya baharini watusaidie.
Akielezea hali ya hatari inayowakumba wakazi wa Wete, mkuu wa bandari ya Wete Hassan Hamdan Ali amesema kuwa matumizi ya vyombo duni na vinavyosafiri kwa muda mrefu baharini vinaendelea kuongezeka, huku hatari ikizidi kuwa kubwa na udhibiti wake kuwa ni changamoto.
Tunakuwa na mashaka makubwa kwamba wakati wote watu wanaweza kupata ajali bila mategemeo au matarajio, kwa sababu wanatumia vyombo ambavyo kwa havistahiki, wanatumia bandari ambazo kwa hazistahiki. Kuna bandari nyingi za chochoro sasa hivi ambazo kwa si bandari halali. Wanapita wafanyabiashara, wanapita wananchi wa kawaida ambao kuwa wana uhusiano, wana taratibu, wana ndugu, wana jamaa, marafiki. Misiba inapotokea, shughuli za harusi zinapotokea, wanalazimika kwenda. Wanatumia bandari haramu kwa kuingia vyombo vidogo vya uvuvi ambavyo havina usalama wa aina yoyote. Na tunajitahidi kudhibiti, lakini kwa sababu bandari za chochoro ni nyingi tunashindwa kudhibiti.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa katikati ya jiji la Dar es Salaam wameelezea kuwa ubovu wa miundombinu na maji yanayotiririka kutoka kwenye chemba za maji machafu umeendelea kuhatarisha afya zao, haswa katika nyakati hizi za mvua ambapo maji machafu ya vyooni hutiririshwa. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema kuwa hali hiyo imeendelea kudumu bila hatua zozote kuchukuliwa na mamlaka husika katika kuondoa hatari ya baadhi ya maeneo ya jiji kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu.
Yangu kwamba hali ni mbaya, yani kama unavyoona kwamba manyunyu kidogo tu basi tayari maji yamefurika kila sehemu. Tena maji yenyewe sio safi, maji machafu, yani haya yanatoa harufu kabisa, ukiangalia unaona safi, maji machafu yanatoa kwenye karo hizi. Ina maana drainage ni mbovu kabisa, hakuna drainage katika mji.
Sasa cha msingi patakiwa mitaro hiyo hiyo ya kutosha inaenda kupeleka maji baharini. Na kusikuoji, mbona nyinyi mnaoji mara nyingi, kwa sababu sio mara kwanza sio. Lakini tatizo ni kwamba wenyewe wahusika wakuu ama manispaa hawafanyii kazi. Na cha mwisho vivyo ambacho naweza nikaongezea, kuna wengine wanaweza kupita hapa, umeona wanaenda kushika chakula bila kuna, kwa hivyo lazima magonjwa yatakuwepo. Kwa hiyo hapo tutazungumza magonjwa nini, lakini miundombinu kikubwa kabisa lazima mitaro iwepo kutirisha maji ya.
Ya kwenda. Gari zinakwama sana, zinakufa sana. Sisi wenyewe kama unavyotuona, si mimi nilivyoramba hapa. Hii nimeuramba hivi kwa sababu ya kukabiliana na haya maji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.